We continue sharing the word of God in Ephesians chapter number 5. We jump to verse number 15 where we left yesterday. We read this scripture. Let us read it again. Be very careful then how you live, not as unwise, but wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. And therefore do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit, speaking to one another with psalms, hymns, and songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord, always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Remember, brothers and sisters, wherever you are, as we go through this journey of the book of Ephesians, tumetazama mambo mengi mengi mengi. In chapter 5, we are looking at the life of a believer. That's why we began in chapter number 4, what is required of us, kwa sababu tulisema ya kwamba wapendwa, tuko katika uhusiano na Mungu wetu. That is what we expect God to do. That is why we pray, kwa sababu we are putting a demand on what God has said. One of the three songs we pray is to put a demand on what is spoken concerning us. The Bible says ya kwamba chochote Mungu aliahidi wana wa Israeli kilikuja kutendeka. We have a position, we have an opportunity in prayer to put a demand that whatever was spoken about us shall come to pass. The Bible says kuna vitu ambavyo huandamana na wokovu. That is why we pray. Why we put a demand in the spiritual realm, saying that this is my position, this is my portion. I have done what is required of me. It must be done. What was the promise about me? The Bible saying that the promises of God are forever yes and amen. May we fulfill the expectations of God concerning us. I pray kile Mungu anatarajia kuona kwetu ambao tumemwamini katika siku hizi za mwisho, Mungu akapate kukiona katika jina la Yesu. Maandiko inasema kitabu cha Waibrania ya kwamba shamba ambayo hutoa mazao, shamba ambayo hutoa mazao itatunzwa, itatunzwa na mwenye shamba sana. Mimi nakuomba mpendwa msikilizaji, mahali tulipo na mahali unanisikilizia leo, wacha tuwe watu ambao ni shamba la Mungu na tunazaa mazao mema, ambao hatutang'ang'ana kubarikiwa, bali Mungu atapalilia maisha yetu, Mungu atatia maisha yetu mbolea, Mungu atatia maisha yetu fertilizer, ili kwamba tukaendelee kuzaa zaidi na zaidi. Maandiko imetuambia in this book of Ephesians chapter 5 ya kwamba tuwe nuru. It is my prayer that we all arise and shine where we are. Mpendwa, mahali ulipo, leta nuru ya Kristo, leta nuru ya Mungu mahali ulipo, leta ushuhuda mahali ulipo, wacha Mungu ajulikane mahali ulipo, jinsi unavyofanya kazi yako siku ya leo. As we celebrate this Labor Day, I pray in the name of Jesus, watu wapende Mungu kwa sababu ya kazi yako. Let your services make people love God. Yani vile ambavyo unavyohudumia watu, vile ambavyo unavyofanya kazi, let that work you are doing become a sacrifice to God. Let that work you are doing become an offering to God. Yani jinsi ambavyo unavyofanya kazi, mpendwa, wacha iwe itafanya mtu alitukuze jina la Mungu. We are called at in different dimensions. Nimeitwa katika kiti hiki cha kuhubiri ili niletee watu neno la Bwana na jina la Mungu litukuzwe. Na wewe mtu wa Mungu umeitwa katika biashara, ifanye katika njia ambayo itafanya watu walitukuze jina la Mungu. Oh my Father, my God, katika ofisi ambayo unafanya kazi mpendwa, fanya kazi kwa njia ambayo itafanya jina la Mungu litukuzwe. I guarantee you, if God is glorified where you are, I promise you, your promotion will automatically come. Mungu atakupea mamlaka zaidi, Mungu atakuinua zaidi, Mungu atakupatia watu wengi zaidi. Mungu anapoona ya kwamba jina lake linatukuzwa kwa sababu yako, Mungu atahakikisha ya kwamba you are in contact with many more people, because ministry is about the people. When God sees that you are glorifying him in your work, in what you are doing, he will get you connected to many more people, ili kwamba ukaendelee. Paulo anasema ya kwamba we are spreading a fragrance, we are spreading a fragrance of Christ. Oh my God, wakati Mungu anaona katika hiyo biashara yako, watu wanapoingia pale.
Wanakuta injili, wanakuta redio imewekwa injili, wanakuta salon hiyo ni music ya uungu imewekwa pale. I want to tell you, Mungu atavuta watu wengi kuja pale. Anajua hauwezi kuwahubiria. Mungu anajua ya kwamba pengine you don't have that evangelistic spirit, lakini Mungu anajua lisali hii unaweka neno, watu wanaokuja pale wanasikiza. Mungu anawavuta pale, anawafanya wakae pale ili kwamba wapate kusikiliza injili ya Bwana. Pendo, nataka nikuambie, if you glorify God in your life, God will connect with many more people. Mungu atavuta watu wengi sana kwako ili kwamba jina lake likaendelee kutukuzwa. Become a light where you are. Pendo, usione injili aibu. Become a light where you are. Nobody has served God and become frustrated. You cannot serve God in truth and become frustrated. Serve God. Serve God at your workplace. Serve God. Usifanye kazi mpendo ukilalamika. Saa ingine tunafanya kazi ambazo hazizai matunda kwa sababu tunalalamika. We are complaining. We are complaining about our work. Mpendwa, kazi si ya kulalamikia. Work is sacred. The first thing God gave man to do when he created a man, the first thing that he gave man to do, he gave him work to do. Celebrate your work. Wapendwa, celebrate the work that God has given you to do. It doesn't matter the size. What matters is the presence of God. Wengine wanaweza kuwa na kazi kidogo, lakini ukute wamenunua mashamba, wamenunua vitu, unaanza kushindwa, aya, yani ile kazi ya huyu mama ndiyo inafanya kazi hii yote. Ni kwa sababu kazi ni channel ya Mungu ya kutubariki. Nisikie mpendwa, kazi ni channel ya Mungu. Our work are a channel, ni channel ya Mungu ya kutubariki. Utakuta mtu ana kazi kidogo, lakini unashindwa ni nini hii anafanya. Ni kwa sababu Mungu ametengeneza kazi iwe barabara yake ya kupitia ili aweze kutufikia atubariki. Ndio maana utakuta mtu ana kazi kidogo, lakini mambo anayoyafanya ni zaidi ya mapato ya kazi yake, kwa sababu baraka zake Mungu hupitia kwa kazi tunazozifanya na mikono yetu. You see people blessing you, people paying you more than you have done. People saying, let me pay you for what I will come for tomorrow. And it was your day of need. Because work is a channel. Ni nafasi ya Mungu ya kukubariki. I pray for you today. May you enjoy your work. Celebrate your work. Enda ile kazi ukifurahi. Ifanye kwa furaha. Kazi ambazo mimi hufanya, ninazifanya kwa furaha kubwa, nikijua ya kwamba this is an opportunity that God has given to me so that he can bless me. Oh yes, oh yes. May you be careful then how you live, and be careful. Live as a wise person. Usiishi, don't live as unwise. Katika mambo yote unayoyafanya, live as a wise woman, live as a wise man, live wisely, my brother, my sister. Mapato unayoyapata kwa hiyo kazi, don't waste it over. Don't waste up your wealth. Don't waste it over. Wewe mwanaume, don't waste your wealth on women. Don't waste your wealth. Mama, don't waste your wealth on things that are not profitable. Don't waste your wealth. Don't waste your money. Don't waste your income. In the name of Jesus, don't waste what God has given unto you. Don't waste it. Spend it wisely. Let the money that God put in your hand become a servant to you. Mpendwa, pesa ambazo Mungu anakupatia, let that money not become your master. Let money become your servant. I say again and again, let money not become your master. Let money become your servant. Mungu anaweka mikono yako pesa ili kwamba pesa ikutumikie, ya kwamba ukitaka kula pesa inakuwa mtumishi wako ya kununua funda. Ukitaka kuvaa, ya kwamba pesa inakuwa mtumishi wako, inanunua nguo unavaa. Money should be your servant and not your master. That is why Jesus said you cannot serve God and the money. It is God we serve. We are not supposed to be serving money. We serve God and God alone. Money shouldn't be our servant. God has put money in our hands so that the money can serve us. I pray for you today in the name Of Jesus. Mpendwa, usiwe mateka wa pesa, usiwe mtumwa wa pesa. Money should not control you. You should control your money. Oh yes, kuna watu pesa ikiingia kwa mfuko jamani, inaanza kuwaongeresha. Leo mzee usiende nyumbani, leo mzee usiende nyumbani, si unaona uko na 5,000 hapo, unaweza kwenda mahali mkule na fulani, leo usiende nyumbani. Yani pesa inaanza kukuzungumzia kwa sababu imeingia kwa mfuko. Kuna mtu naombea siku ya leo, do not become a slave of money. Let money become your slave. Let money become your servant, ya kwamba utaitumia wakati unataka na si wakati inataka kutumika, katika jina la Yesu Kristo. Danda pesa isiwe your slave, isiwe your master. Let money become your slave. Let money become your servant. Pesa ikutumikie katika jina la Yesu Kristo. Oh, unajua leo niko na pesa, dada yuko hapo, ati juu umelipwa. Hey, leo hata silali home, ati leo naenda maouting, eti kwa sababu niko na pesa. My Jesus, let money become your servant, ya kwamba inakutumikia, sio wewe unaitumikia. Mpendwa, ukianza kutumikia pesa, when you become a slave of money, at the end of the day that money will flee away, that money will fly away. I pray for you today, may whatever God puts in your hand become an agent of service. Yaani itumike, uitumie vile unavyopenda, vile ambavyo inatukuza Mungu katika jina la Yesu. Mpendwa, na kuombea siku ifike wakati unaweza kuwa na milioni kwa banki na bado unaweza kulala usingizi. Unaweza kuweka milioni 5 kwa benki na bado uko na usingizi. Yaani pesa haikusumbui, because money is not your master, money is your servant. Ya kwamba unaweza kuwa na pesa kwa mfuko, ndugu yangu, na ununue nyama uende ukapike nyumbani na mke wako na watoto. It does not speak to you, but you speak to it. How I pray, be wise, live wisely. Usifanye kazi. Saa ingine wanahurumia watu, naona mtu anafanya kazi kwa bidii siku yote, yaani mtu anapambana siku yote, anafanya kazi kwa bidii siku yote. Oh my God, by the time anafika saa 3 ya usiku, kibarua yote aliyofanya, yaani jasho yote aliyomwaga, yaani nguvu zote alizotumia, hata shilingi moja by saa 3 usiku hana. Mekuwa na watu tunafanya na wao kazi, yaani tunafanya kazi, tunafanya kazi, mtu anaenda nyumbani na pesa. Asubuhi akifika kazini, kitu ya kwanza kuambia bwana nisaidie na 20 bob kwanza nikatafute kachai. Yani out of all that he did yesterday, hakuna kitu hata imefika nyumbani. Mwingine aliniambia, Bishop, mimi niombee, niko na shinda, hatularangi nyumba moja na pesa. Yani nikipata pesa hivi lazima iishe hiyo siku, yani lazima iishe hiyo siku ama nilale nje, yani siwezi kulala kwa nyumba iliyo na pesa. Nikamwambia my God, yani mpendwa, kuna watu tunateseka, tunafanya kazi kwa bidii, lakini hakuna chochote kinachoonekana. Leo ikiwa ni siku ya kufanya ya wafanyikazi, ikiwa ni siku ya kusherehekea kazi zetu, I pray for you in the name of Jesus. The devil shall not waste your money. I pray for somebody hearing me today. The devil shall not waste your sweat in the mighty name of Jesus Christ. Maroho ya kuiba pesa yako, mapepo ya kuiba pesa zako, yawe yamevalia nguo za wanaume ama za wanawake, mashetani ya kuiba mapato yako, ninayakemea kutoka kwa maisha yako, ninakutenganisha nayo katika jina la Yesu. Ninaachilia hekima juu ya maisha yako, ya kwamba wajao wakiwa haja yao ni ufilisike. I pray for you in the name of Jesus. Let them disappear from your way in the mighty name of Jesus. Wajao wakiwa wamejifanya kwa maisha yako, lakini haja yao ni kumaliza chochote ambacho unatengeneza. I pray may they scatter in the mighty name of Jesus. I scatter every demonic power, every demonic satanic weapon ya kuharibu jasho yako. Unafanya kazi kama punda, lakini hauna hata chakula. I Pray for you in the name of Jesus today, in Jesus' name. May you see the benefit of your labor. May you see the profit of your labor. May you see the benefit of what you do in the mighty name of Jesus Christ. I pray for you in the name of Jesus. Whatever waste your money, whatever scatters your labor, I pray in Jesus' name. From this day, the first day of May 2025, may you see the fulfillment. May you enjoy your work. May you see the profit. Ukaone faida ya kazi yako leo na kuombea mwezi wa tano, ukaone faida ya kazi yako katika jina la Yesu. Be careful how you live, not as unwise, but as wise, knowing that the days are evil. And therefore do not be foolish. Understand what the Lord's will is for us. Do not get drunk on wine. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Holy Spirit. Msilewe na mvinyo ambao mwisho wake ni machozi, lakini jazweni na Roho Mtakatifu. Musilewe mvinyo ambao huongoza wengi katika kupotea, mvinyo ambao huongoza wengi katika njia ya upotovu, mvinyo ambao umefanya matajiri wakageuka kuwa masikini, mvinyo ambao umefanya watu wanafanya kazi siku mzima na hata mkate haufikii watoto. I rebuke this demonic spirit iliyofunga watu roho ya ulevi, iliyofunga watu na kemea roho ya ulevi iliyofunga watu katika mji wetu na katika miji mingine, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba asubuhi mpendwa, unavaa nguo kama watu wengine, unatoka unaenda kazini, na ukitoka jioni na pesa uko nazo haziwezi kufika nyumbani, kwa sababu zote zinaishia kwenye mvinyo, zote zinaishia kwenye ulevi. I pray for you today in the name of Jesus. May God deliver our brothers. May God deliver our husbands. May God deliver our sisters ambao wamefungwa katika mvinyo. May God deliver you today in the mighty name of Jesus. Na wewe mpendwa, mahali ulipo right now, I pray uinue sauti yako kama unaweza and speak deliverance. Wengine wananisikia leo wako na waume, sio kwamba wazee hawafanyi kazi, si kwamba wazee hawaendi job, lakini hakuna kitu inafika nyumbani. Yaani kila jioni ni harufu tu ya mvinyo unasikia, unauliza my God. Mwingine akaniambia, pastor, mimi unajua mimi ndio kila kitu, mimi ndio baba, ndio mama. Namuuliza dada, si najua mzee wako? Ananiambia pastor, wacha hizo story, mzee wangu kweli ni mfanyikazi, yeye ni mtu wa bidii, lakini hawezi fika nyumbani na chochote. Mimi naomba dada yangu, hicho kilio chako kifike mwisho. I pray in the name of Jesus. Mwezi huu wa tano, naomba pamoja na wewe ya kwamba kilichomfunga mzee, ya kwamba hakuna kitu kinaweza kufika nyumbani leo, katika jina la Yesu namuombea mahali alipo, hakuji nyumbani mikono mitupu. Ninamtenganisha na watu ambao umuongoza katika mvinyo, namtenganisha na watu ambao wanafanya afanye kazi kwa bidii, lakini watoto wake walale njaa, lakini watoto wake wakose karo. Kila roho iliyofunga watu, roho ya ulevi na ikemea kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Roho inayofanya watu wafanye kazi kwa bidii, lakini hawawezi hata jinunulia nguo, inafanya watu wafanye kazi kwa bidii, lakini wanatembea na viatu zilizoraruka. My Father, my Father, may you deliver my people, may you deliver my generation, may you deliver my people in the mighty name of Jesus. My Father, my Father, may you deliver husbands, may you deliver sons and daughters, may you deliver people in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. May you not be drunk of wine that leads to destruction, but be filled with the Holy Spirit. Oh my God. Ninaamini ya kwamba Paulo alikiandika maandiko haya Aliona watu ambao wameokoka, watu ambao wamekubali Kristo, watu ambao wameamua kufuata Yesu. Aliona vile wanavyochekelewa, wakaambiwa nyinyi hamjui raha, nyinyi hamjui amani, nyinyi hamjui starehe, nyinyi hamjui happy happy, nyinyi hamjui. Paulo anawaandikia ile Roho Mtakatifu anatuzungumzia leo. Wapendwa, kutembea na Yesu si kumboeka. Na nasema tena, kutembea na Yesu si kumboeka. Nasema mara ya tatu, kutembea na Yesu si kumboeka. Anawaambia ya kwamba ile furaha watu huenda kutafuta kwa mvinyo, na furaha yao inaishia katika uchungu na kilio. Furaha yao inaishia katika maharibifu. Furaha yao inaishia katika kufanya mambo ambayo watu wanaamka asubuhi wakijuta. Yani mzee anaishia kwa mvinyo na mahali atalala, ataamka asubuhi akijuta, akiuliza, Gai, nimekosea mke wangu, hata sijui kama nimegonjeka, hata sijui kutoka hapa kutakuwa namna gani, kwa sababu ulevi umemuongoza kufanya mambo ambayo yanaleta machuki, inaleta uchungu, inaleta mahangaiko, inaleta majuto kwa maisha. Paulo akatuandikia na Roho Mtakatifu akatuzungumzia leo akisema ya kwamba msijali na ile raha na ile furaha ambayo iko kule kwa ulimwengu, ambayo baada ya furaha yote watu wameishia katika uchungu, ndoto za watu zimeisha. Wasichana wangekuwa na maisha mazuri, lakini kwa sababu ya raha, kwa sababu ya mvinyo, ndoto zao zimeisha, ndoto za wanaume zimeisha, maono yamekufa, watu walikuwa na mawazo makubwa, yote imeisha. Kwa sababu gani? Ulevi huongoza katika uharibifu. Mpendwa msikilizaji, maandiko inatuambia sisi tulio ndani ya Kristo tuna mahali pa kutoa furaha, na ni furaha isiyo na huzuni. Tuko na Roho Mtakatifu atupeaye furaha ambayo mwisho wake si huzuni, mwisho wake ni furaha. Tuko na Roho Mtakatifu atupeaye furaha. Ukiona mpendwa, wewe unasema mimi nampenda Yesu, lakini bado unatamani mambo ya dunia, una kasoro moja ya kukosa Roho Mtakatifu. Tulio ndani ya Kristo, tuliojazwa na Roho Mtakatifu, we don't miss anything in the world. Unajua saa ingine kuna maisha naonanga watu wakiishi, nauliza sasa hii ndio kufurahi? Yani hii sasa, hii ya kulala kwa mtaro, hii sasa ndio furaha sasa? Yani hii sasa ya kushindwa hata kununua nguo, yani sasa hii ndio furaha sasa, hii ndio watu wanaita furaha sasa. Yani hii sasa ya kugwaruzwa mauso, mtu amejawa maalama, yani amepigwa makofi, ameraruliwa, yani sasa hii ndio furaha sasa. Yani hii ndio furaha sasa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nilikuwa naishi kumhubiria. I thank God nilikutana naye juzi, nikakuta ya kwamba aliacha kulewa, lakini siku moja alienda mahali akalipwa pesa, na niliishi kumzungumzia, namwambia ndugu, wachana na hii kitu bwana, wachana na hii kitu bwana, wachana na hii kitu bwana. Na so siku moja alikuwa rafiki yangu sana, sijui siku kadhaa sijamuona. I believe God is keeping you my brother where you are. Lakini alienda siku moja akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi ya wiki mzima. Ni wale watu ambao hufanya kazi wanalipwa kila jioni. So mtu mmoja akamwambia, wiki hii sikulipi, wiki hii nitakulipa mwisho wa wiki. Ikashikana kazi mbili, ndugu yangu akalipwa pesa, nafikiri ilikuwa kama ya wiki mbili hivi. Sasa akaenda mahali kule kwetu Liki kuna mahali na kwingine kuna mahali na kila mahali kuna mahali, kuna hapo wanaitanga mahali. So huyo kijana rafiki yangu akaenda mahali, ako na pesa za wiki kama mbili hivi kwa mfuko. So akaanza kupewa, kaanza kupewa, kaanza kupewa, kaanza kupewa. Alipopewa akapewa, akapewa, akatoa noti ya 1000, noti ya ngiri moja, karatasi ya 1000. Amelipwa ngiri kadhaa ziko kwa mfuko. Akatoa ya kwanza akapeana. Akamwambia hey, karibu nitaje jina lake, sitaki kutaja jina lake, lakini jamaa walikuwa pale, wakamwambia nani wewe, hii ngiri ni fake, wewe huwezi kuwa na ngiri, wewe hii ni fake. Akawauliza, kwani mnafikiria ni hiyo peke yake niko nayo? Mnaona kama ni hiyo peke yake na hii ingine nayo? Wakamwambia wacha tuone, hii pesa yako hii si halali wewe, hii pesa hii ni fake. Akawauliza, mnafikiria, yani mnafikiria saa hiyo mvinyo, maandiko inasema usiangalie mvinyo wakati ni nyekundu, kwa sababu itakufanya kuongea mambo ambayo haufai kuongea.
So ile pesa ndugu yangu alikuwa nazo zote zikachukuliwa ziangaliwe kama ni fake ama ni genuine, kwa sababu macho haioni vizuri, kwa sababu rafiki yangu haoni vizuri. Maandiko inasema usizoee kuangalia mvinyo wakati ambapo mvinyo ni mwekundu, kwa sababu inakupoteza macho. Ndugu yangu, macho ikapotea, ngiri zake zikaendea hapo zote, pesa zote alikuwa nazo zikaendea hapo zote. Baadaye, baada ya kulewa, baada ya mambo yote, ndugu yangu alichukuliwa akawekwa kwa pikipiki iliyofungwa kreti ya mikate. Kreti akakunjiwa hapo kwa kreti ya mkate. Mtu wa bonda akaambiwa, huyo peleka nyumbani, peleka nyumbani. My brother, my sister, I am praying for you, be delivered, be delivered. Yani kazi yako unayoifanya mpendo isiwe ni ya bure. Kazi unayofanya kwa bidii isiwe ni ya bure. I pray for you. Maandiko inasema, do not be drunk with wine which leads to debauchery. My God, my Father, najua kuna maandiko ambaye hatupendi kusoma, maana hey, tunaogopa, hey, watu watasemaje, hey, watu wanatuambia nisikie, sio mimi nasema, ni Biblia inasema msilewe na mvinyo. Ile amani ndugu yangu, nataka nikuambie, ile furaha unafikiria unapata kwa mvinyo, kuja kwa Yesu, jazwa na Roho Mtakatifu, utaamka asubuhi ukiwa umefurahi na utalala usiku ukiwa umefurahi. Utakunywa supu ya kuku ufurahi, utakunywa maziwa na ujawe na kicheko na furaha inayotosha ambayo haina huzuni, ambayo utakunywa maziwa na ulale kwa kitanda chako starehe. Njoo kwa Yesu, kaa ndani ya Kristo. Wapendwa, there is nothing to miss in the world. There is nothing to miss where God has picked us from. Come to Jesus, remain in Jesus. Mpendwa, remain in Jesus. Ulevi wa mvinyo, maandiko inatuambia unaleta huzuni, lakini ulevi wa Roho Mtakatifu unatujaza na furaha. Maandiko inasema ya kwamba, ili tumalizia hapa kesho Jumapili tuweze kuendelea in another subject there. Maandiko inasema jazweni na Roho Mtakatifu ili kwamba muimbe nyimbo, muimbe zaburi, muimbe nyimbo katika Roho, mukiimba nyimbo katika mioyo yenu kwa Mungu. Mpendwa, na kuombea siku ya leo, nyimbo zako zibadilike. Umezoea kwenda nyumbani ukiimba nyimbo za matatizo, si ukae ndani ya Kristo. Uende nyumbani ukiwa soba, enda nyumbani ukiimba wimbo wa kujenga nyumba, uende nyumbani ukiimba wimbo wa kununua gari, uende nyumbani ukiimba wimbo wa kubarikiwa, ukiimba wimbo vile Mungu amenitendea mema. Enda nyumbani jioni ya leo ukiimba wimbo. Hata wewe saa hii umeshikwa mahali na kuombea ukombozi katika jina la Yesu. Hata kama umeshikwa kwa ulevi na minyororo ya mapepo na uchawi, na kukomboa sasa hivi kwa jina la Yesu kila roho ambazo wametumia ili kwamba ndugu yangu usiwahi kujisaidia, kila roho ambazo wametumia ili kwamba usiweze kujisaidia, na kuombea leo kwa jina la Yesu, hizo kamba zao zikatike, hiyo uchawi yao ikatike katika jina la Yesu. Na kutangazia hautabebwa kwa kreti ya mikate ukiwa umelewa na pesa zako wameiba. I deliver you today in the name of Jesus. I speak your deliverance today in the name of Jesus. Hawatatumia ulevi kukunyang'anya shamba, hawatatumia ulevi wa kunyang'anya mali yako, na kuombea ukombozi right now. May my God deliver you. May my God set you free. May God deliver you in the mighty name of Jesus. Kuna watu ambao wananiambia, askofu, mimi hata nikienda kulewa sijui, na kuna wadada najua wananisikiliza. Hata ukiongea na mume wako anakuambia, my dear, mimi hata sijui kwa nini najikuta nimelewa, mimi hata sijui naendanga aje, mimi hata sijui. Mpendwa, ni kushikwa wameshikwa. Na leo kwa jina la Yesu, kwa imani yako mama na imani yangu, tunawakomboa kwa jina la Yesu waliowashika na minyororo yao, waliowakamata katika uchawi, Wekea mandawa ili waishi wamewashika. Leo tunawatangazia kuwekwa huru in the mighty name of Jesus. We deliver them in the mighty name of Jesus. Leo hawatakuja nyumbani wakiimba nyimbo za kufa, hati mimi hata sina maana kuishi, hati mimi hata sina maana ya kuishi tena. Hapana, wanakuja wakiimba nyimbo tofauti, wakisema nitaona mtoto wangu akienda university. Oh my Father, wakiimba wimbo mpya wakikuambia nitawajengea nyumba nzuri, ninawatoa kwa ploti, nitawajengea nyumba nzuri, nitanunua shamba, wakiimba nyimbo ambazo wameongozwa kuimba na Roho Mtakatifu. May the song of your family change. May the song of your house change. May the song change. Yani dada, kila siku unalala ukiwa umekasirika na kichwa kimefura kwa sababu ya roho ya ulevi. Watoto ni walevi, baba ni mlevi, na kuombea ukombozi katika hiyo nyumba iliyoshikwa mateka. Naomba ukombozi in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God. Na maandiko imemalizia kwa kutuambia wakati wote tukimshukuru Mungu aliye Baba yetu kwa kila jambo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mimi ninasema ainuliwe Mwokozi, atukuzwe Mwokozi, ainuliwe Masia, ainuliwe El Shaddai, akomboaye jamii, akomboaye wanaume, akomboaye wanawake, akomboaye watu kutokana na roho za ulevi ambazo huleta chuki, ambazo huleta hasara, ambazo huleta machozi. Leo katika jina la Yesu nashukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi wa hiyo jamii yenu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi wa hiyo familia inayowekwa huru sasa katika jina la Yesu. Tamaa na kiu ya ulevi tunaiondoa, ninaing'oa kutoka kwa hiyo jamii leo in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, may the name of the Lord be glorified. I pray for you, my brother, in the name of Jesus. Unaniambia askofu, mimi nimeshikwa kabisa, sijui naweza kufanya namna gani. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, leo ninakuja kwako, minyororo yote iliyonishika, minyororo ya ulevi, minyororo ya ulevi ikatike sasa katika jina la Yesu. Walionifunga nasema kuanzia leo hawana uwezo tena juu ya maisha yangu, in Jesus' mighty name. My brother, my sister, receive your deliverance now. Receive your salvation now. Receive your deliverance now in the name of Jesus. May God bless you. God keep you. God set you free and set your family free in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Shalom and shalom. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe kila mmoja ambao umenisikiza kwenye redio. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na nangojea ushuhuda. Mimi huwa ninaamini kila ombi ninaomba, kuna dada anakuja kushuhudia akiniambia, askofu, jamii yangu imekombolewa, tuko na amani, tuko na furaha katika jina la Yesu. Na wewe unayenisikia leo, I pray for you, may you be the first to testify. I say may you be the first to testify. I say may you be the first to testify in the name of Jesus Christ our God. Amen.